Ni tetesi za usajili sasa hivi ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana, kwa sababu pia ligi inaelekea kumalizika au ligi inaelekea kuweza kuhitimishwa kwa msimu huu wa 2021. Acha ninukuu hapa, mujibu wa taarifa anasema Yanga wako mbele zaidi kumpata mchezaji Bryson ambaye mwisho wa msimu huu mkataba wake unamalizika, na tumeongea nao na kukubaliana katika maeneo yote ya msingi. Tumekubaliana katika maeneo yote ya msingi, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuweza kunukuliwa bwana. Kama ambavyo nimekufahamisha, ligi inaelekea ukingoni, ligi inaelekea kuweza kumalizika na vilabu vina jaribu kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha kwenye maeneo mbalimbali. Ukijiunga kwa kusubscribe kila taarifa mpya basi itakwenda kufikia popote pale ambapo utakuwepo, na umkaribishe pia rafiki yako. Ukisha subscribe mkaribishe na rafiki yako, usiwe mwenyewe tu, usipende kufuatilia peke yako. Sasa bwana, wakati ligi kuu ikielekea ukingoni, timu kubwa Yanga pamoja na Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinatajwa kwamba tayari vimeanza maandalizi ya msimu ujao kimya kimya, ili kuweza kuimarisha vikosi vyao au ili kuweza kujiweka fresh kwenye vikosi vyao. Na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa za uhakika pia kutokea ndani ya Yanga kuwa wapo kwenye harakati za kuweza pia kuinasa saini ya beki wa kushoto wa KMC anafahamika kama David Bryson, ambaye anatajwa kuweza kuwaniwa na mabingwa hao wa kihistoria, nazungumzia Yanga. Bryson amekuwa akiitwa katika kikosi cha Taifa Stars tangu akiwa katika kikosi cha Gwambina msimu uliopita aliposajiliwa na timu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao mwisho wa msimu huu unamalizika, au mkataba wake unakwisha msimu huu utakapokuwa pia unamalizika. Taarifa zinaeleza kwamba Yanga wapo kwenye hatua za mwisho kuweza kumsaini Bryson ili kuja kuwa chaguo la kwanza katika kikosi na nafasi ya beki wa kushoto ambayo tangu ameondoka Gadiel Michael umeonekana kwamba wanatafuta mtu wa kuweza kufiti vizuri au mtu wa uhakika zaidi katika nafasi hiyo. Wakati Yanga wakiwa kifua mbele kuweza kuinasa saini ya Bryson, Simba nao hawapo nyuma, wanatajwa kwamba bwana na wenyewe walishafanya mazungumzo. Najua ile ukipita huku mlango wa mbele watu wanaweza wakapitia mlango wa nyuma au hata mlango wa pembeni. Sasa Simba na wenyewe wanatajwa kwamba wamekuwa wakifanya mazungumzo na mmoja wa watu wa karibu sana wa mchezaji huyo. Amenukuliwa mtoa taarifa anasema kwamba bwana, Yanga wapo mbele zaidi kumpata Bryson ambaye mwisho wa msimu huu mkataba wake unamalizika. Tumeongea nao na kukubaliana katika maeneo yote ya msingi. Mwisho wa kumnukuu mtoa taarifa. Akaendelea kusema kwamba Simba ndio walikuwa wa kwanza kumfuata Bryson, kwani walifikiri wanaweza kuachana na Mohamed Hussein na Gadiel Michael aje kuchukua nafasi hiyo kama mbadala. Kwa hiyo lolote linaweza kuweza kutokea. Sasa Mohamed Hussein tayari alishakwisha kuweza kuongezewa mkataba, kwa hiyo huenda waka cancel mpango wa kuweza kuinasa saini ya Bryson. Ndivyo ambavyo mtoa taarifa bwana ameweza kuweza kupenyeza. Sasa bwana, kwa upande wa KMC wenyewe, kwa mujibu wa ofisa mtendaji mkuu wa club Walter Harrison amesema kwamba kwetu wala hatuna shida, na mnukuu, kwetu wala hatuna shida, kama kuna timu ipo tayari kumchukua Bryson tutampa baraka zote kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine waliopita hapa. Mpaka wakati huu katika ofisi yetu hakuna ofa rasmi ambayo tumeshakwisha kuweza kuipokea. Ndivyo ambavyo amenukuliwa. Huyo ni ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya KMC. Kwa hiyo bwana, Yanga kama watafanikiwa kumpata Bryson, maana yake ni kwamba Dayum Salehe au Yasini Mustafa mmojawapo anaweza kuweza kupata changamoto hapo ya namba, au watakuwa wakichuana nani aanze Itategemea na kile ambacho atakuwa akikifanya. Na Yanga hapo sokoni kuweza kutafuta pia saini ya beki wa kulia ili kwenda kumwongezea nguvu Kibwana Shomari, lakini wapo katika mazungumzo ya karibu na mshambuliaji anafahamika Dickson Ambundo kutokea kikosi cha Dodoma kule. Kwa hiyo anatajwa kwamba anaweza kuweza kufanyiwa mpango wa kuweza kuingia katika klabu hiyo. Wakati huo pia uongozi wa Yanga umepanga kuachana na baadhi ya wachezaji wao wa kigeni wanaotajwa watano kutokana na viwango vyao ambavyo wamevionyesha msimu huu, kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda au kwa jinsi ambavyo hali ilivyo kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwa mwendelezo nitakuja nikufahamishe kuhusiana na swala hili, nyota watano ambao wanatajwa. Bryson na Yanga pia wamekuwa wakisajili kwa misimu kadhaa hivyo. Ukifuatilia klabu ya soka ya Yanga utagundua kwamba wamesajili wachezaji wengi sana, ila wameonekana kutokufanikiwa kwenye malengo yao au kwenye kile ambacho wanakitafuta. Kwa hiyo nafikiri pia wangefanya utulivu hivi, kwa sababu wamekuwa wanasajili sana ila matunda hayaonekani, na nafikiri pia inawezekana wanayataka matunda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wakati huu pia taarifa bado zinaeleza kwamba tetesi mbalimbali kuhusiana na wachezaji ambao huenda wakasajiliwa au wakawa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Na msimu ujao Yanga watakuwa wanashiriki katika mashindano ya kimataifa kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo. Kwa hiyo wanahitaji pia kuwa na kikosi ambacho kitakuwa ni kipana, kikosi ambacho kitakuwa kinaweza kushindana na mabingwa wa Afrika, sababu ile ndio ligi ya mabingwa bwana. Kwa hiyo kule wanakutana mabingwa tu. Kwa hiyo kama usipokaa vizuri unaweza kuona unaishia tu hatua ya awali pale. Kwa hiyo lazima waweze kuweza kujipanga. Big up sana kwa Mbeho Ndaki. Haya. Big up sana kwako bwana Mbeho. Mbeho Ndaki, big up kwako, endelea kuweza kutufuatilia. Alafu big up sana kwa Majaliwa Msule. Majaliwa Msule, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu big up kwa Temes James, Temes James, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Na pia big up kwa Vitalisi, pia big up sana kwa Wilson George kuendelea kuwa karibu na Voice Kitaa TV. Pia big up sana kwa Munir Ibrahim na wengine wengi tu. Tuendelea kuweza kutoa big up kwenye taarifa zitakazofuata. Rahisi sana, wewe jiunge tu kwa kusubscribe ili kuendelea kufikia na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo.